Samiin alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sharatu bitawhidi lilahi mubasmila saakhtim bidhikri lhamidi mujammila wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasri luquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena nakuja na kipindi hiki muhimu sana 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 cha kuweza kuondosha madhila na mabaya yanayofanyika katika afya na miili ya wanadamu, ambayo anwani ya kipindi changu inaitwa Ibtali sihr wa fakku al-uqad anin nisai warijali, kubatilisha uchawi. Anwani ya kipindi changu inaitwa kubatilisha uchawi na kufaki, yani kufungua mafundo ya kichawi kwa mwanamume na kwa mwanamke, yani wote wanaingia kwa pamoja. Kitakachofanyika hiki ndicho kitakachoenda kufanyika kwa mwanamume au kwa mwanamke, haijalishi jinsia zao, bali kitu hiki kinaenda na kina play katika jinsia zote. Na haya tunaenda kuyafanya ni siku ya Ijumamosi katika ofisi ya kituo chetu cha Nyumba ya Tiba na Dua, kwa kuwa sisi tunatibia na Mwenyezi Mungu ndiye mponyaji, na kwa kuwa sisi tunaomba dua na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujibu maombi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunapatikana barabara ya Sinani, tupo jirani na Benki Kuu ya Tanzania BOT, kwenye ghorofa almaarufu linalotambulika kwa Abdus Samad. Lakini pia ni kutaarifu wewe ambaye uliopo vijijini huko, wilayani, mkoani, jitahidi kuchukua kuandaa maandalizi yako mapema kwamba siku ya Ijumamosi ndio siku yenyewe ya kwenda kufungua mafundo yaliyofungwa kwa ajili ya matatizo mbalimbali katika miili na maisha yetu kwa ujumla. Na chukua maandalizi yako mapema ili walau hata siku ya Ijumaa uwe uje ulalie hapa mjini. Siku ya Ijumaa uje ulale hapa mjini ili Ijumamosi tuamke kwa pamoja, tuifanye dua yetu kwa pamoja na tufungue mafundo kwa pamoja. Na nitakuja kuelezea hapa namna gani tutakavyoweza kuyafungua mafundo hayo na namna gani jana tumeeleza namna ya kufunga mafundo yale na namna chumvi itakavyotumika na namna dawa yetu inaitwa Mrurungunja Kalola namna gani itakavyofanya kazi kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia leo tutafundisha namna gani tutakavyoenda kufungua yale mafundo, ni kwa mtindo gani. Sasa tutakapofikia eneo hilo tutaelekezana namna gani tutakavyoweza kwenda kuyafungua hayo mafundo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo ninachokutaka wewe, jitahidi kabisa kabisa siku ya Jumamosi usikose kufika. Siku ya Jumamosi usikose kufika, kwa kuwa kuna mambo mazito yanaenda kutokelezea katika afya yako na kwenda kuiweka sawa afya yako kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama sadaka yake ni shilingi 15,000. Sadaka yake ni shilingi 15,000. Kwa nini ni shilingi 15,000? Tunasema subhanallah, ni jambo kubwa sana halijapatapo kutokea yenye kufanyika ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua, bali nalifanya kwa sababu nimeona watu wakisumbuka sana, wakisumbuka sana huku na kule kwa kuweza kutafuta suluhisho la matatizo yao. Sasa ni siku ya Jumamosi.
Lakini pia utaipata dawa yetu ya Mrurungunja Kalola kwa sadaka yako ya shilingi 15,000, tena ikiwa na dozi kamili ya chupa 3. Sambamba inatakiwa uje siku ya Jumamosi hiyo na Jumapili yake uje ukiwa na chumvi ya mawe na ile kitu inaitwa malaala kwa huku kusini, au tunaita kindu, au kwa jina lingine inaitwa mia, sio mia, katika hali za namna ndivyo vinavyohitajika kupatikana. Sasa twende kwenye somo leo. Tutazungumzia namna gani tunaenda kumfungua mtu ambaye aliyefanyiwa chawi ambayo inaitwa sihr waqful hali wa ta'tili rizqi. Ndipo tunaenda kuzungumzia leo. Tunamzungumzia mtu ambaye aliyepatwa na sihr waqful hali, uchawi uliofunga kila kitu, yani hali zake zimefungika. Yani akienda kushoto ni giza, akienda mbele giza, akienda kulia giza, akienda nyuma giza. Yani hana hata tafakuri yoyote ile, kwa sababu amepatwa na uchawi waqful hali uliosimamisha hali yake, wa ta'tili rizqi, na riziki yake imepeperuka, riziki yake imetoweka, riziki yake imemuondoka, yani amebakia riziki hana, lakini na mambo mengi sana yamefungika fungika kwake. Ndugu yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, wala hata usipate tabu tena. Kama unaisikia hii sauti, wallahi jitahidi kila hali, siku ya Jumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala, twende tukaonane. Naamini utarudia kuwa katika hali nzuri, na naamini biidhnillahi subhana utakuja kunishukuru insha Allah. Sasa hii inakuwaje? Anasema la yufliha ash-shakhsi fi ayi amal wa tafshil tijara. Anasema mwanazuoni hawezi akafaulu mtu aliyerogwa uchawi wa aina hii na kufungwa kifungo cha namna hii, kifungo cha kufunga hali zake zote, mbinu zake zote, ujanja wake wote. Yani huna ujanja wa kupata riziki, huna mbinu za kupata riziki, huna yani kila kitu kimefungika, ni giza limetanda kwako, kwamba mtu huyu hawezi akafaulu katika fi ayi amal, katika kazi yoyote. Lakini watafshil tijara, na kila biashara anayoifanya yeye ni mtu wa kuharibikiwa tu, hakuna biashara inayomuongokea. Atauza madera, madera yatakufa. Ataenda kuuza mitumba suruali, mitumba suruali itakufa. Ataenda kuuza korosho, korosho zitakufa. Ataenda kushika sijui mimi ni fundi zamani kwenda fundi gereji, ngoja nirudi kwenye ufundi gereji, fundi gereji haviongoki. Almuhimu tu kwamba mambo yako yamefungwa na ukafungika katika hali za namna hiyo. Lakini si tu baada ya kuwa umeshafungika utabakia kuwa mtu wa hivyo hivyo, bali mwanachuoni anasema watakthuru almushkilati maa alasdiqai alamal biduni sababi, na mtu huyu atakuwa hapo, anasema bal yatasababu lahu alghir fi mushkilati allati laysa lahu dhanbu fiha. Sema atakuwa mtu huyu anakuwa na alghayyur, yani ile taghayyur zile, yani mabadiliko au kughairi. Atakuwa anaghairi mtu huyu kwa majambo ambayo yangeweza kumletea manufaa. Mathalan, amepata nafasi labda kazi fulani, yeye aende akaifanye, lakini baada ya siku zinavyozidi kwenda, ili kusogelea zile siku za kwenda kuianza kazi, mtu huyu anaghairi, anasema kwanza kazi yenyewe mimi sitaki kwanza. Anaanza kutengeneza kasoro, kazi yenyewe iko hivi, kazi yenyewe iko vile, kwanza mnatoka mnachelewa, kwanza mnafanya masaa kupitiliza, kwanza mimi hiyo kazi sitaki. Yani anakuwa ni mtu wa namna hiyo. Lakini pia hata kama akiwa na ahadi ataahidika vizuri tu, lakini zile ahadi hazikamiliki, mipango haikamiliki. Katika hali za namna hiyo, leo tunazungumza watu wa namna hii ambao wamepatwa na sihru waqful hali, uchawi unaofunga hali za mtu, uchawi unaofunga mbinu za mtu, uchawi unaofunga ujanja wa mtu na kuweza kumpunguzia kiwango cha riziki mpaka shilingi 100 ataanza kuitafuta mtu wa namna hii. Anasema waqad tufsidu as-sal'i fi mahali wa takhtafi al-amwal. Na hali ya namna hiyo, mtu huyu wa namna hii hata umweke dukani Uchukue ile kwamba huyu ni hali zake, basi ngoja tumchukue tukamweke pale dukani. Wallahi nakwambia pale dukani pale biashara itaenda kuharibika. Mlikuwa mnauza hoteli vizuri, restaurant inauza vizuri, kamlete huyo mfanyakazi kamweke pale afanye kazi. Hiyo restaurant yenyewe ndio itakapoenda kufia hapo hapo, kwa sababu yeye huyu muuzaji tayari aishafungika. Kwa hiyo anapelekea hata biashara iwe ni nzuri namna gani, itaenda kufungika tu katika hali za namna hiyo. Hii tunazungumzia mambo kama haya. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, jitahidi siku ya Jumamosi uweze kufika ndani ya nyumba ya tiba na dua ili uweze kupata dua maalum kabisa ya kwenda kufungua fungua mafundo yote ya kichawi, kuharibu haribu minyororo yote ya kichawi, kuvunja vunja vifungo vyote vya kishetani, na wallahi mtaona maajabu, na nitakuja kueleza hapa ni kwa namna gani tutakavyoenda kutumia kuyapoteza yote hayo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Ikhwani, nakuja sehemu ya pili, namna gani mchawi anaweza akafunga biashara ya mtu, akafunga hali ya mtu, akafunga riziki ya mtu, ni namna gani? Hebu sikiliza tena, wanawazuoni wamefanya tafiti na kuwachunguza hawa wachawi, na baadhi ya yale wanayofanya wameweza kutuletea, na sisi tuweze kuchukua tahadhari na kwa namna gani tunaweza tukaweza kupambana nao na hiyo hali ikaweza kuondoka kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Moja ya kifungo leo nakizungumzia, mwanasema mwanazuoni, tena mwanazuoni huyu ni katika kitabu kinachoitwa Ighathatul Madhlum fi Kashfi Asraril Ulum, yani wokozi wa yule aliyedhulumika katika kufichua siri za kielimu. Sasa huyu aliyedhulumika kadhulumika, biashara hakuna, kazi hakuna, riziki hakuna, hali zimekata, ujanja wote hakuna, mipango yote hakuna, ahadi zote zimevurugika. Huyu kadhulumika. Sasa tunaenda kumwokoa. Kwanza tunamuelekeza namna gani wanavyotenda au walivyokutenda. Mwanachuoni huyu anaeleza moja ya njia wanazozitumia. Anasema yu'khadhu qit'atin gildi min al-ghirbal, wachawi wenye kumfunga mtu wanachukua ngozi ya mnyama mmoja anaitwa gharbal. Sitaki kumsema hapa ni mnyama gani huyo, lakini al-gharbal jadid, ikiwa bado mpya mpya, yani haijaanza kupigwa na vumbi wala kitu gani, ikiwa safi kabisa, katika hali za namna hiyo. Ikishapatikana ile, asema tena hiyo ngozi yenyewe lam yustamal, haijatumika. Angalia namna gani wachawi walivyo, wanavyotufanyia mabaya, na sisi biidhnillah tabaraka wa taala tunaenda kuyavunja vunja hayo waliyofanya kwa utukufu wake tabaraka wa taala. Kisha ngozi hii ambayo haijatumika ya mdudu huyo, anasema wanapoichukua basi huitengenezea machawi yao na yani ile ndio inakuwa kama ndio kivishio chao na ndio kibebeo chao, au kama tukisema rocket, ile ndio rocket yao, rocket ranger ile inatumwa sasa kwa bwana Samani, bwana Nakatipwa. Napenda kukutolea sana mfano, lakini hawatakudhuru madamu uko ndani ya nyumba ya tiba na dua, na Allah tabaraka wa taala tunamuomba kila siku, la yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mchawi popote pale atokapo kwa idhini yake subhanahu wa taala. Sasa wanachukua ile gozi na kulifungia, ile inakuwa ndio kama ndio bomu lenyewe, lile rocket linakuja kumfuata bwana Nakatipwa. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akunusuru alhabibi. Naam. Ikisha baada ya kufanya vile, wanaazimia, nasema wanaazimia, yani taazimat, wanaita taazimat, maazimio. Maazimio kwa bwana Nakatipwa yaende yakafunge riziki yake. Mbele ni kwake kuwe ni giza, nyuma ni kwake iwe ni giza, kulia kwake iwe ni giza, kushoto kwake iwe ni giza, juu yake iwe ni giza, chini yake iwe ni giza, iwe ni summun bukmun umyun fahum la yubsirun, kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema, vipofu, viziwi, yani hata hawaoni. Umwambie kwamba hiki ni kitu fulani, yeye anaona hiyo sio. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde katika hali ya namna hiyo. Kisha anasema bisab'ati afarit, lakini sasa wao wanaazimia kwa maafriti saba. Wanaazimia kwa maafriti saba, yani wanasemea sasa pale, wanasema yeye maafriti. Maafriti ni miongoni mwa majini, tena majini waliokuwa wale mazito kabisa kabisa, yani mashababi ya kishetani yale ambayo yakifika katika mwili wa mwanadamu, shekhe, hatari, shehe, uchomoki.
Subhanallah.
Yani hata kama ulikuwa unafanya biashara, ulikuwa na pesa zamani, hivi sasa yani huwezi ukachomoka hata.
Subhana Malikil Quddus. Wallahi Mwenyezi Mungu atulinde. Ndio maana nyumba ya tiba na dua inakuita ndugu yangu kwa mahaba na mapenzi. Tunacho kitu maalum kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, tukikisemea vyote hivyo vinafunguka funguka vyenyewe bila shida ya aina yoyote katika hali za namna hiyo. Sema tu ni muda unakuwa ni mchache. Angalia hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyorogwa uchawi wake, uchawi wa nani yule? Anaitwa Labid bin Asam, Myahudi yule, alivyomroga Bwana Mtume. Mahalu shahidi tunapokusudia ni pale kuletwa suratul Nas na suratul Falaq. Hizi sura ndio zilikuja kuwa ndio kifunguo vifundo vya kichawi. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kullama qaraa aya inhalati uqdatan wahida, kwamba Bwana Mtume alikuwa akisoma aya moja akisema qul a'udhu birabbil falaq, fundo linafunguka automatical. Min sharri ma khalaqa, fundo la kichawi linafunguka automatical bila kuguswa na mtu wala nini. Subhana Malikil Quddus. Kumbe tunaona kwamba kwa Mwenyezi Mungu tunaweza tukafungua fungua mafundo yote. Ndugu yangu, baba yangu, kaka yangu, popote pale ulipo, inuka sasa, acha kulalamikia ukiwa nyumbani. Nyumba ya tiba na dua ipo kwa ajili yako. Sasa maafriti wanaanza kuazimia, yule mchawi anaanza kuazimia kwa yale maafriti ya kishetani, anakasimia kwa maana anaapiza kwa yale maafriti ya kishetani. Tena anasema katika hali za namna hiyo, mwanachuoni anaeleza namna gani wanavyosema. Kisa anasema anakasimu kwa Karmani. Karmani au Karmanu ni moja ya shetani linaitwa Karmanu. Subhanallah. Kisha lingine Kalhamanu, linaitwa Kalhamanu. Wathalith, shetani la tatu la kiafriti linaitwa Shalwanu. Shetani la nne la kiafriti linaitwa Manqush. Shetani la tano la kiafriti linaitwa Maimuna. Shetani la sita la kiafriti linaitwa Burqani, na shetani la saba linaitwa Zaubia. Haya ndiyo yanayosemewa na kutuma ewe Zaubia, na kutuma ewe Maimuna, na kutuma ewe Burqani, kafanye kadha wa kadha, huyu mtu asifanikiwe maishani mwake. Subhana Malikil Quddus. Kisha anasemea pale maneno yake na kufunga funga mafundo yake katika hali ya namna hiyo, mtu huyu asifanikiwe, mtu huyu asiwe kadha wa kadha. Tena anasema hivi, aqadtu uqdat alyahudiya, tena nimekufunga wewe nakatipwa kwa vifungo vya Kiyahudi, la yahilluha ins wala insiya, vifungo hivyo hataweza kuvifungua mwanamume wa kibinadamu wala mwanamke wa kibinadamu, wala jini wala jiniyati, kifungo hicho kisifunguliwe na jini wa kiume wala jini wa kike. Subhanallah. Bihaqi sab'ati sufulia, kwa haki. Tena anasema anapiza hivyo kwa haki ya hawa maafriti saba: Zaubia, Burqani, Maimuna, Manqushi, Shalwanu, Kalhamani, Karmani. Subhanallah. Wallahi Mwenyezi Mungu atulinde na atufanyie sahali. Kisha baada ya hapo anaenda kuzika katika kaburi. Akishazika katika kaburi anasemea pia vile vile, kama wewe kaburi, mtu aliyelala hapa anaweza akaamka akaenda kufanya tena biashara, basi fulani bwana Nakatipwa aweze kufanya biashara na zimuongokee. Na kama huyu bwana wewe uliyelala hapa huwezi ukafanya biashara, basi bwana Nakatipwa asifanye biashara. Unasikia bwana Katibu, nakutolea mfano ndugu yangu, lakini naamini upo ndani ya nyumba ya tiba na dua.
Nakusikia Sheikh.
Man dakhalaha kana amina. Ukiingia na nyumba ya tiba na dua uko salama bana pale. Utaketia maguu tu atakiona cha moto pale. Ya salam.
Salam.
Yala rawa, yala alajab. Kisha anazika pale. Sasa pale ndio yanatimka mashetani, kaanna ruusuha ruusu shayatin. Majini mavichwa yao yanakuja moto moto, mionzi ya kichawi inakuja kukuvaa katika hali za namna hiyo. Haya tunaenda kuyafungua. Nimekuonyesha tu ni moja ya aina namna gani wanavyofanya wachawi na kuweza kumfunga mtu. Leo hii wapo watu wamefungwa biashara zao, hafanyi biashara, hakuna kinachoongoka katika maisha yake, hakuna riziki anayoipata katika maisha yake, anapata tu ile riziki ya 200 200 tu ya kula andazi na kunywa maji, kwisha habari. Leo hii mtu atafute kazi, hata kama ana kipaji cha namna gani, kipaji chote Habari yake, ambaye ni mtu wa mtaani. Alikuwa ni mtendaji mzuri kazini, lakini baada ya kupigwa kitu chombo, hivi sasa tena kazini tena haonekani wa thamani tena, kapotea, hata ule umaarufu wake tena haupo. Subhana malikul qudusi. Nini tunachoenda kukifanya? Tunaenda kufungua kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomfungua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ya Jumamosi, kesho kutwa tu hapa na Jumapili yake, njoo na chumvi ya mawe. Tena ukiweza pata nusu nzima ya chumvi ya mawe, nusu nzima ya chumvi ya mawe, kisha uje na kile kifungo kile kinini hiki kinaitwa kikifungwa hivi, inaitwaje? Kifungu, sio?
Kifungu cha miai.
Kifungu cha miaa, malala,
Naam. Naam. Ala.
malala. Uje na kifungu chako kimoja, tunaenda kufungua hivyo, kisha uje na sahani lako moja au bakuli kubwa ambalo linaweza kuingia hata lita 1.5 au lita 2 ndani mwake. Kisha utakuja uweze kuona maajabu yake Rahmani biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa jana Bwana Nakatipo na wasikilizaji wangu biidhnillahi wote mnaosikia sauti hii, tuliishia namna gani ya kufunga. Sasa leo tunakuja kuelekeza namna gani ya kufungua. Tunaendeleza taratibu mpaka tuje tufike siku ya Jumamosi, na wewe umeshajua ni kitu gani kinachoenda kutokelezea ndani ya nyumba ya tiba na dua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dua hii tunaenda kuifanya ni dua kubwa sana sana zaidi ya sana. Kama unakuja huko peke yako unataka dua hii, sio chini ya 400,000 na kuendelea mbele, lakini kwa wewe na kufanyia sadaka ya shilingi 15,000 tu unapata huduma yote mwanzo mwisho, na nakufungua kwa vifungo vyote kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tena ndio bana nasema muda wenyewe unakuwa hautoshi, najaribu tu kwenda mbio mbio angalau niweze kukunufaisha au kukufidisha zaidi. Sasa tukasema jana Bwana Hassan, na natoa mfano hapa, hebu angalie namna gani tulivyofanya jana. Tulisema kwanza bakuli letu hili au chombo chetu hiki tunakijaza, tunakiwekea kwanza nini? Chumvi ya mawe, sawa eh? Ambayo chumvi ya mawe ni hii hapa. Hebu angalia namna gani ninavyo nani, kwa sababu nyie mmeshakuwa ni wangu na wafundisheni jambo mnaliona live hapa, ili muweze kuona namna gani hata huko mbele ya safari mnaweza mkaenda kuwasaidia wenzenu ya mawe, au wale wengine waliopo ambao hawaoni hii mifano watakuja kuiona siku ya Jumamosi.
Chumvi ya
La sivyo unataka uione kwa haraka haraka, basi ingia ndani ya akaunti yetu ya YouTube ya Nyumba ya Tiba na Dua, utaona mifano hii tunaitoa kabla hata hiyo Jumamosi, utaona kwamba maajabu namna gani itakavyokuwa. Sasa tunatia chumvi yetu ya mawe katika chombo chetu hiki, tunafanya hivi, sawa. Hii ndiyo chumvi yetu ya mawe. Ikisha tunachukua dawa yetu ambayo inaitwa Mrurungunja Kalola ya Salamu. Nilikueleza jana bwana nani kwamba hii inapatikana katika mwambao mwa ziwa Tanganyika kwa wale Wafipa, Wapimbwe. Wapimbwe unajua ni watu wa huku wapi wanaita Sumbawanga. Waha na wengineo, Watongwe, sijui Wabembe huko ndio wenye majambo haya, wenye dawa hii inaitwa Mrurungunja Kalola. Shekhe, ni hatari hiyo. Yani hata wale kule wanaita makamchape, sijui unawajua Bwana Rajab. Huku Mtwara kama ishawahi kutokea, labda utaniambia, wale wanaopandisha kama shetani na kupita mabarabarani nyumba kwa nyumba, wanaenda kutoa uchawi, wanaenda kutoa, wanaitwaje wale?
Kingwendu.
Kingwendu? Ala.
Kingwendu.
Yes.
Wakiwa wengi si vingwendu.
Ala, ndio wanaitwa hivyo eh. Sasa kwa kule ndio huwa wanatumia baada ya kuwa wameshamchapa yule mchawi, wameweka hadharani pale, hii wanaenda kumnywesha kwamba ukirudia kuugusa uchawi wewe kwa heri. Mrurungunja Kalola, hatari hiyo. Sasa hii ila ambayo ndio utampa mtu wangu siku ya Jumamosi chupa ngapi? 3. Ambazo hii sasa unaimimina, unaiweka humu kwenye ile sahani au ile bakuli. Ikisha humu ndio unatia nini? Maji. Baada ya kutia maji sasa, tukasema jana kwamba hii inaitwa malala, sio?
Naam.
Malala.
Malala.
Wallah, ambao kwetu tunaita kindu. Unaziweka humu ndani ya bakuli hili. Lakini wakati huo mpaka anakuja kuweka hapa, huyu mhudumiwa mwenyewe wakati wa kufunga yeye ameshatia nia yake, akatia nia katika hali ya namna hiyo. Lakini sasa pia itakuja dua yake, sasa ndio itakuja kufungulia. Jana tulieleza, sasa tunakuja upande wa kufungua hapa sasa, si ndio? Biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kufungua na kumfungua kwenyewe sasa Unaona hii hapo moja hii, sawa? Hapa tulisema zinatakiwa ziwe ngapi? 14 mpaka 16 baada ya kuwa umeshazifunga. Ikisha sasa mimi nitakuwa napita kwa kila mmoja, sawa? Kwa kila mmoja. Ya kwanza inapitiwa hapa, unaona Bwana Rajab, hii inazungushwa hapa kwenye kwanza kichwani kabisa hapa inazungushwa mara 7, sawa?
Kichwani. Ehe.
Na dua yake ikisomwa, na dua yake itakuja kuelekeza hapa, sawa? Halafu ndio inakuja kufunguliwa. Maana yake nini hapa? Hapa tunaenda kumfungua mtu akili sasa. Tunaenda kuifungua nini?
Akili
Akili. Kwa sababu akili si ndio kila kitu, si ndio injini yenye kuwaza, yenye kutafakari.
ndio imekamatwa.
Yaani ule muono wa mbali, akili yako lazima ifanye kazi.
Kazi.
Tunamfungua hapo. Na moja ya kifunguo yake hiyo ndiyo dua yenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa hii dua ina manuizi mengi. Nataka niongelee hapa chini kidogo kwenye yale manuizi yake. Acha kwenye zile aya ambazo zitakazotumika kumwambia Mwenyezi Mungu, acha kwenye zile dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kufungulia, na kuja kwenye yale manuizi. Anasema na kufungua wewe. Ikiwa kama umerogelezewa kwenye hajar, kwenye mawe na kufungua, au ramli kama ulifungiwa kwa mchanga na kufungua, au jabal kama ni kwenye mlima na kufungua, au kafi au kama ni kwenye pango na kufungua, au ghari au katika mapango makubwa naenda kukufungua kama ndio ulifungiwa huko, au jaibi au kama ulifungiwa kwenye mfuko basi na kufungua, au thaqbi au kama ulifungiwa kwa tobo basi na kufungua, au shaku au kama ulifungiwa kwenye mpasuko basi na kufungua hapo utolewe huko, au nahari au kama ulifungiwa kwenye mto na kufungua, au bi'r au kama ulifungiwa kisimani na kufungua, au aini au kama ulifungiwa kwa jicho, ewe ni jicho la mtu au jicho la mnyama au jicho, kama ulifungiwa huko wachawi walifanya hivyo, basi hapa tunaenda kukufungua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Au saqia au kama tulikufungia ulifungiwa na wachawi kwenye bomba, bomba likichiriza maji, basi tunaenda kukufungua hapo. Au baiti au ulifungiwa ndani ya nyumba yako tunakufungua. Au tariqi au kama ulifungiwa katika njia panda tunaenda kufungua. Au sikati au kama ulifungiwa kwenye njia kwenye reli, njia ya reli ya treni, basi tunaenda kukufungua. Au khalai au kama ulifungiwa kwenye chooni tunakufungua. Au fulati au kama ulifungiwa kwenye mashamba huko basi tunaenda kukufungua. Au hammam au kama ulifungiwa kwenye mabafu tunaenda kukufungua. Au matbakhi au kama ulifungiwa jikoni tunaenda kukufungua. Au sulami au kama ulifungiwa kwenye ngazi za kupandia gorofani tunaenda kukufungua. Au masjid au kama ulifungiwa msikitini tunaenda kufungua. Au kanisa au kama ulifungiwa kanisani tunaenda kufungua. Au bai'ata au kama ulifungiwa sehemu ya mauzo kama vile masokoni vile mfano wake. Maana watu wanafungiwa masokoni shekhe. Hatari, tunakufungua. Au kalansua au kama ulifungiwa kwa kalansua, kofia sijui nini ile, tunakufungua. Au shari au kama ulifungiwa kwa nywele tunaenda kukufungua. Au jildi kama ulifungiwa kwa ngozi, kama hivi hii hapa tumezungumza kwa kipindi hiki leo, tukasema wanaweza hivi vyote ni vifungo vya kichawi shekhe. Na hizi zote ni aina za vifungo. Sasa leo tulikuwa tunazungumzia kifungo cha mtu aliyefungiwa kwa kutumia ngozi. Na ngozi tukaweza kusema namna gani wanavyoenda kuitengeneza. Sasa hapa mwanachuoni katika dua hii anasema kama ulifungwa kwenye ngozi tunaenda kukufungua. Au azmi au kama ulifungwa kwenye mfupa tunakufungua. Au wisada au kama ulifungwa kwenye mchego, ni mchego ule, sio? Mtu akilala anategemea pale, sio? Ni mchego, ni mto. Ni mto, ni mchego, au sivyo?
Au
Kama alifungiwa pale tunaenda kufungua. Au malbus au kama ulifungiwa kwa nguo zako za kuvaa mwenyewe, leo tunaenda kukufungua. Au firashi au kama ulifungiwa kwenye godoro lako basi tunaenda kukufungua, kukutoa pale katika kifungo. Au risasi au kama ulifungiwa kwenye madini ya risasi tunaenda kukufungua. Au ayi maadini kana, au kwa madini yoyote uliofungiwa. Maana mtu mwingine anafungiwa kwa dhahabu, mwingine anafungiwa kwa almasi, mwingine anafungiwa sijui kwa chuma. Kama ulifungiwa kwa chuma tutaenda kukufungua. Na ndio maana kwambia baada hapa kuwa tumeshafungua shekhe, wiki ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kufunga miili yetu tusifungwe tena. Moja kitakachotumika ni chuma. Na nitakuja kueleza chuma kina faida gani katika afya na mwili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu amesema katika ardhi kunapatikana manufaa ya watu. Unajiuliza ni vitu gani hivyo? Ndani ya ardhi dhahabu zinatoka wapi? Hewani?
Ardhini.
Ardhini.
Almasi, chuma kinatoka wapi?
Ardhini. Ardhini.
Nitakuja kueleza nini ardhi na chuma vinavyoweza kufanya. Tena hiyo chuma yenyewe ninaitaka siku hiyo Jumamosi ijayo hiyo. Chuma yenye kutu. Nakwambia akigusa tena kuja kukufunga, wallahi labda mimi sio Shekh Hamisi hapa Mtwara hapa.
Au chuma cha
Nakwambia shekhe,
Chuma chenye?
chenye kutu nitakuja kueleza kinafanya kazi gani shekhe.
Aha.
Mungu amekisema chuma katika Qur'ani, fihi manafi'u linnas, katika chuma kuna manufaa ya watu, lakini pia kina ba'san shadid, kina ubaya, sijui niseme ni ubaya, sijui madhara. Chuma kina madhara makubwa. Kwani madhara yanayoenea duniani humu nini? Si ni chuma hicho kinafanya kazi?
Ndio.
Sasa nitakuja kueleza na madhara kwa wachawi namna gani tunaweza kuwafanyia kwa kupitia chuma. Mmoja wapo ni msumari wenye kutu. Kila mmoja uandae wiki ijayo hiyo. Sasa wallahi muda hautoshi alhabibi. Niishie hapo kesho.
Dakika 5.
Hapana, niishie hapo, tuwape nafasi ya kuongea. Maanake naona huko wana vimiromiro vile kwenye koromeo vinataka na mimi niseme, nataka na mimi niseme. Biidhnillah, cha msingi tu nikwambie siku ya Ijumaa mosi ndiyo siku yenyewe hasa ya kwenda kufungua mafundo. Unachotakiwa kuja uje na malala. Nilivyoelezwa, kama nitakuwa nakosea tu ile lafudhi, lakini lengo litakuwa limetambulika. Malala au miyaa, au tunasema kindu. Lakini pia uje na nusu au robo ya chumvi mawe. Lakini pia uje na bakuli ambalo linaweza kuingia maji walau lita 1.5 au lita 2. Lakini pia ujitahidi upate na sadaka yako ya shilingi 15,000 kwa ajili ya kupata dua maalum na dawa maalum inaitwa Mrurungunja Kalola. Subhana Malikul Qudusi, wallahi tunaenda kufunga. Na ukishatoka hapo njoo unisute siku yoyote ile, uniambie nimefanya hiyo dua na bado mambo yangu ni magumu. Nitakwambia sijui utakuwa umefanya vitu gani. Subhanallah, hii dua ni hatari shekhe. Wallahi inamfungua kila aliyefungika, hata kama ni vifungo vya miaka 100.
Ase.
Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Namba zetu ni 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Chukua jitihada za maksudi wewe ulipo vijijini, walau kama ukisema Jumamosi utachelewa, basi njoo ulale mjini Ijumaa ili Jumamosi tuamke kwa pamoja. Wallahi tutaenda kuyafanya mazito kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil mu'minina raufur rahim.
Amin.
Allahumma ya Allah qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Allahumma rabbana qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Allahumma rabbana qina sharra al-bala'i wal waba'i wal qahti wal mardi wal alam.
Amin.
Bifadlika ya Allah bikarmika ya azim. Wa sallallahu ala khairi Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.